Kwenye Kaa Kijanja, kuna statement imetoka.
Mm. Mm.
Yeah. Jana hapa na juzi tulikuwa tunaongelea kuhusiana na masuala ya kuchangisha fedha mtandaoni, lakini pia kufuatia lile janga la kule Kariakoo.
Yeah, we saw that. Kariakoo, yes.
Sasa unajua vitu kama vile pia vimekuwa vinatokea na ni vitu ambavyo hujipangi navyo, vinakuja tu let's say ghafla.
Of course. Mm-hmm.
Lakini sasa hapo yanatokea mambo mengi, zinaibuka pia hisia nyingi, vinaibuka vitu vingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa tuliona taarifa ya kukamatwa kwa watu wawili ambao ilikuwa inaonekana wao walikuwa wakichangisha, wakiendesha zoezi la kuchangisha fedha kufuatia hilo janga la Kariakoo, akiwepo Niffer pamoja na Diva.
Mm. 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 Mm-hmm.
Diva.
Mm.
Na tumeona pia mamlaka imefanya kazi yake vile ambavyo inapaswa ifanyike.
Inapaswa. Mm.
Lakini taarifa ya muda si mrefu kutoka hapa, kuna tunaita zile open letter au barua za wazi za kuomba msamaha wameweza kushare.
Mm. Mm.
Nadhani tutazipitia hapa, si ndio?
Of course.
Yes, zimepostiwa muda si mrefu, na hii ni habari tunaita habari mpya ya muda si mrefu.
Yes. Habari mpya.
Yes.
Yeah, kupitia Wasafi page ya Wasafi TV.
Yeah.
Kuna barua ambayo Niffer pamoja na Diva wameandika kwa ajili ya kuomba radhi, kuomba kusamehewa baada ya kupatikana na tuhuma za kuchangisha michango kwa ajili ya wahanga wa janga la Kariakoo bila kufuata utaratibu maalum.
Yeah. Yeah.
Sometimes unaweza kuwa unafanya kitu ukaona kama unapatia hivi, lakini
Mm. Kumbe kisheria haiko sawa.
Ikakuletea matatizo.
yes, ikakuletea shida.
Yeah.
Unaweza ukawa hauna nia mbaya,
Yeah.
Mm.
lakini haukufuata utaratibu, kwa hiyo ukaonekana una makosa, you know?
Yeah. Mm.
Kwa hivyo nitasoma barua ya definitely.
Na sheria ni msumeno. Sawa.
Barua ya Diva anasema kwamba mimi Diva Giselle Malinzi naomba radhi kwa Watanzania na serikali kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha fedha nje ya utaratibu, hivyo naomba mnisamehe. Hivyo naomba nipewe nafasi ya kuwa nje, kwani nilifanya hivyo kwa kutokujua taratibu na nia ilikuwa njema kabisa. Anasema nimejifunza.
Yeah.
Kwa sasa nimejifunza na ninaahidi kutokurudia makosa, na waomba serikali yangu tukufu inisamehe na naahidi kuwa balozi mzuri wa serikali panapotokea tatizo lolote. Ninaomba radhi. Diva Giselle Malinzi akaacha na signature yake. And then tukija kwa upande wa Niffer, Niffer ya kwake inasema mimi Jennifer Jovin Bilikwija naomba sana msamaha kwa Watanzania wote kwa ujumla kwa kosa la kuchangisha pesa kwa wananchi kwa lengo la kusaidia mahitaji kwa
Uokoaji.
waokoaji na rambirambi. Nimejifunza kuwa sikufuata utaratibu sahihi, jambo ambalo limezua taharuki, na naahidi kuwa balozi mzuri wa masuala ya uchangiaji panapotokea tatizo, japo hatuombei.
Mm.
Akamalizia kwa kusema naomba mnisamehe na niruhusiwe kuendelea na shughuli za kijamii. Jennifer Jovin Bilikwija akaacha na signature yake pia. So hizi ni barua ambazo wameandika Diva pamoja na Niffer
Mhm.
Yeah.
baada ya kutenda makosa, and walikamatwa na jeshi la polisi. Recent, we all know that.
Kwa taratibu za
Yes, kwa ajili ya mahojiano, na wameendelea kubaki mahabusu wakisubiria kupatiwa dhamana.
Mm.
Sijui unaelewa. Kwa hivyo as I said again, unaweza ukawa una lengo zuri, unaweza ukawa
Mm.
Nia ikawa ni njema
Nia
una nia
la,
njema kabisa.
njema. Unajua inapotokea tatizo kama lililotokea lililowakumba ndugu zetu wa Kariakoo,
lakini ukawa umejikwaa.
Mm.
Yeah.
imezua hisia tofauti tofauti kwa Watanzania.
Mm. Yeah.
Kabisa.
Everybody imemgusa kwa namna yake.
Ni very sensitive pia.
Sijui umeelewa.
Mm.
Very sensitive.
Yeah.
Sasa ukiwa wewe ni kioo cha jamii, maana yake maarufu, na kuna watu ambao wanakutizama.
Mm.
Una influence.
Sometimes una influence kubwa. Kuna muda mtu anaona kama nawezaje kutumia jina langu, anawezaje kutumia how I
Yeah, kusaidia.
Nafasi yake. Kama ambavyo tumeona Mwakinyo pia alivyofanya, katoka kwenye pambano lake Tanga, kaja mpaka Dar es Salaam, kashiriki pia zoezi la uokoaji na nini.
influence as an influencer. Kaja pale. Exactly.
Kwa kila mtu anajaribu kuangalia namna ya kutaka kuwa sehemu ya kwenda kusaidia.
So sometimes mtu unaona kama natumiaje jina langu, sijui umeelewa, ili niweze kuwa msaada mkubwa kwa wengine au niweze kusaidia na kuwa part ya watu ambao wanasaidia.
Mm. Yeah. Mm.
Sasa usipofuata taratibu husika, usipofuata taratibu au sheria inavyoenda, kwa sababu hili jambo lilotokea ni jambo ambalo limezua hisia, liko very
Mm. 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 Yeah.
Na linagusa kila pahala.
sensitive, linagusa kila pahala, na serikali imekuwa mstari wa mbele kabisa, na
Na ni jambo ambalo limekuwa mikononi mwa serikali.
Yeah.
Mm.
serikali imekuwa mstari wa mbele ikiongozwa na Mheshimiwa Rais katika kulisimamia na kuhakikisha kwamba linatendeka yani kisawasawa.
Katika kulisimamia.
Mm.
Sijui umeelewa.
Yeah.
Watu wamefanya kazi 24/7.
Mm.
Watu wanapambana ili kuweza kufanya zoezi la uokoaji. Sasa pale wewe ukija bila kuangalia, yani ukavamia tu and you know, kaanza inakuwa sasa inaonekana
Mm.
Unaenda kinyume na taratibu.
sasa hapa kuna shida, kwa sababu not everybody ataelewa kwamba ulikuwa una lengo jema.
Mm. Of course.
Yeah.
Exactly.
So nadhani wameomba radhi
Yes.
Yes.
kutokana na hizo barua zao ambazo wao wameandika,
Yeah.
Mm.
na tayari pengine kama ambavyo umesema hapo katika barua ni kwamba wao wameshaona wanakuwa sasa ni balozi bora pale ambapo inakuwa kuna majanga kama hayo, tatizo kama hilo, au namna gani waweze kutumia nafasi yao ya hiyo kuwa na influence kwa maarufu katika kufata taratibu bila kuvunja sheria, lakini kuisaidia jamii kupitia nafasi yao.
Bora.
Kwa hiyo mimi nadhani hicho walichokiandika kinaonyesha kwanza wametambua,
Yeah.
Yeah.
Kosa.
lakini pia wamekuwa waungwana. Wanasema mtu akishatambua kosa lake na akaomba radhi pia, huo ni uungwana.
Mm.
Kwa hiyo wameshatambua kosa, wameomba radhi, wamekuwa ni ungwana, lakini pia kuna masomo au funzo wamelipata hapo kuwa balozi bora.
Mm.
Kikubwa zaidi ni kwamba wao pia hapo wamekiri pengine wao walikuwa hawafahamu, na lakini sasa katika upande wa sheria pia kutokufahamu sheria pia sio excuse, lakini tayari kuna somo kubwa limepatikana, na hizo ni barua ambazo zipo.
It's not, yes. Na haswa somo, na ni somo kubwa pia kwa wengine na kwa Watanzania wote.
Yeah.
Yeah, hata kama wewe halijakugusa,
Yes, kwamba hata kama haijakutokea wewe, lakini sasa hivi tayari unajua kwamba okay, so hata kwenye swala hili likija kutokea sheria inasemaje, kwamba
sheria inasema vipi?
Mm.
lazima ufate sheria vile inataka.
Yeah, haijakatazwa, lakini taratibu ni kufata tu sheria bila kuvunja sheria
Yeah.
So tunaamini ya kwamba serikali yetu ni sikivu, viongozi wetu ni wasikivu, kwa
pale ambapo utaenda. Yeah.
Kabisa.
kuwa wenzetu wameweza kuomba radhi, basi tunaamini kwamba mambo yataenda vile ambavyo tunategemea labda yaweze kwenda, labda waweze kupata msamaha na vitu kama hivyo.
Kwamba wasamehewe. Yes.
So tunaamini kwamba kwa watu wengine ambao wamekuwa ni, of course hao wamekuwa kama mfano, lakini kuna wengine ambao pengine wapo huko na walikuwa pengine wanafanya hivyo vitu bila kutambulika, basi naamini sasa hivi watu wataanza kufuata utaratibu maalum wa jinsi gani kwamba okay, unataka kuchangisha, yes, lengo lako ni zuri, yes, lakini utaratibu gani ambao umeutumia sasa ili kuweza kufanya hicho ambacho unakifanya.
Yeah. Na yeah. Unataka kufanya.
Yes.
Wasafi Festival 2024.
Cha, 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.